Jamani, habari, naitwa Binti Kigoma aka shangazi yenu. Kwa wale mnao ni respect nami na wa respect. Kwa wale ambao mnanikunjia potelea mbali, siwajui ila nyewe mnanijua. Sasa nataka niwaambie kuna watu, kuna ili swala la huyu dogo ambaye inasemekana ametoka Kigoma amekuja kunitafuta, sijui amekuja kufanya sanaa. Ngoja niliweke sawa niwaambie ukweli. Sawa, naona niliongelee sasa hivi asubuhi, maki baadaye nitakuwa na mambo mengi. Kwanza baadaye nitakuwa kwa mama Chami Charles, marehemu Chami, nitakuwa kwa mama yake. Kuna mtu yupo Australia kanitumia pesa kwenye akaunti yangu ya benki. Asema hiyo pesa dada mpelekee mama. Naomba umpelekee kwa ajili yangu, mpe mkono kwa ajili yangu. Naenda sasa, bado wale ambao bado mmekunja roho ni kwa nini mimi na hivyo. Sawa? Nataka niwaambie huyu dogo nikisema simfahamu, Mungu atanihukumu au nitaone, yani sijui nitajisikiaje. Huyu dogo namfahamu cha kwanza, lakini anavyosema kwamba sisi ni, na mimi na yeye ni majirani, eti nikitereza na terezea kwao, ni uongo. Kwao ni kama Ubungo, kwetu ni kama Mbagala. Sawa. Isipokuwa nilipoenda mwaka uliopita, nilienda kwa baba yangu alikuwa anaumwa, nilienda kumuuguza, nikakuta ana kundi kama ni dansa, yani anafundisha watu kudansa na kundi. Nilipofika kule kijijini, ni kweli anafahamika pati pati pati. Na mimi nilienda na movie yangu ya Mwanabara, ilibidi niizindue kule nyumbani, watu wa kwetu waone kitu ninachokifanya. Kwa wanaojua mimi ni mwandaaji tena wa filamu, ni producer jamani. Mnaoangalia DSTV, kuna movie zangu kibao zinaruka. Sema tu hamwezi kujua kwamba ni za Binti Kigoma. Kwa mfano kuna Nyanzira ambayo nimecheza mwenyewe, karata ile ni imetoka kwenye kampuni yangu. Kuna movie kibao, kuna Mwanabara, kuna zingine kibao. Sawa, lakini bwana nilipofika kule nikajua kuna watu wanafanya kitu. Wakaanza tukazindua movie, wakanisaidia kudance, kukusanya watu, tukazindua movie, tulijaza ukumbi hivi. Pale pale bwana wakaanza kuniganda, tunaomba na sisi tufanye movie, usituache hivi hivi. Sawa? Nikaandika story mimi, nikawashuti. Bahati nzuri nilienda na kamera na PC kuedit, najua kushuti, najua mimi huyu niko full package. Nikawashuti, nikaandika story, tukafanya mazoezi siku ya kwanza, siku ya pili, director mimi, cameraman mimi, walinisumbua, ila tulifanya kitu kizuri. Tulifanya movie ambayo inaitwa Damu Yangu. Watu wa kijijini huko mnajua. Tulizindua karibia vijiji vinne, wakakusanya maokoto, sikuchukua mie hata hii, hata moja, niliacha. Watu walianza kuja nyumbani, tunataka kwenda da kuigiza, da sio kuja kuja tu. Umeona? Basi bwana nikaishi hapo. Nilipokuja huku wakawa wananipigia simu, sister hivi na hivi. Nilichokifanya sasa, nikasema sasa kwa sasa hivi mimi nimetoka kwenye changamoto ya kumuuguza baba, nimemuuguza hospitali ya Bugando, unajua. Pesa kibao nimemwaga, sina hata mia hapa nilipo. Ila ngoja nijipange. Nitakuwa namuita mmoja baada ya mwingine. Oh, sisi tutakuwaje, kipaji kitakufa, sijui nani. Nikasema hivi, mnaiona hii nani account ya TikTok hii ambayo imeandika party comedian party dancer, ni ya kwangu mimi, nimeikuza kwa kuposti kwa, ilikuwa ni fan page ya Diamond, nilikuwa na posti tu vitu vya Diamond vya TikTok ili ikuwe niiuze. Kwa uzoefu wangu hii account ya followers 200,000 na nina uwezo wa kuiuza milioni 1 mimi nikaweka mfukoni. Sawa, nikasema account hiyo hapo, sawa. Simu nikawanunulia nikawawekea kwa mama. Mkitaka kushoot ili wasiiuze au wasiharibu. Mkitaka kushoot nendeni mchukue simu kwa mama, mshoot, muwe mnaposti, mtaniambia nitakuwa nawatumia bando. Mwisho wa siku ile simu wakaichukua, basi wakakaa nayo. Mama anasema hawarudishi, ni sawa. Kama hawarudishi na wanafanya kazi poa. Sikuona wanachokishuti. Wanachofanya ni zile zile post nilizoposti ndio zile zile. Mwisho wa siku sasa, oh, nani TikTok itakuwa ngumu sababu TikTok sijui ni nini. Nikawapa na YouTube channel ambayo ina vigezo, ina matangazo, ina masaa, imetimiza vigezo vyote na masharti. Pigeni kazi, anzeni kuweka humo. YouTube inalipa. Mkiweka kazi mtakuwa nini? Wasanii wangapi wanashoot kwa kutumia simu? Mtakuwa mnashoot, mnaweka humo, mimi nawatumia bando, mnaweka humo kazi nzuri. Sawa? Wasanii wengi humu mitandaoni wanatumia simu. Sidhani kwamba wanatumia Canon, sijui manini, sijui ma Black Magic, sijui vitu. Wanatumia simu. Niwapa Samsung nzuri, quality nzuri, picha nzuri. Sawa? Kufanya wafanye kila siku tu ni kujiselfie Facebook, sijui nini hivyo. Mwisho wa siku bwana, ile account ya YouTube wakaanza kuwa na download vitu vya watu wanapakia mle. Mipira, sijui kwa wakina Ali Kamwe, sijui wakina Haji Manara. Wana download vitu vya watu mle wanaweka. Nikamwambia ile channel itatolewa matangazo, dola zitakuwa haziingii. Oh, sister wewe usijali. Mwisho wa siku wakawapiga kitu YouTube, wakawapiga kitu kinaitwa reused content. Ni wezi wa content, wakatolewa matangazo. Kwamba ile channel tena ilitakiwa wafute kila kitu waanze kuposti upya. Nilivyowaambia mambo mengi, si unajua wao hawajuaji sana nini na nini na nini na nini. Mara pa naona timu tukashafika ndani na ku surprise saa 9 usiku ananipigia simu, sister ndio nipokee, nipo ndani nimekuja kufanya sanaa.
Babu we, mi naishi na mume wangu, eh? Tena sio nimemletea mdogo wangu tena nakaa naye anasoma darasa la sita, eh? Anamsomesha yuko hapa. Aya, mwingine tena aje. Mimi nina wadogo zangu wangapi wako mkoani? Kuna Method, kuna Asheli. Huyo Asheli unayemsikia ni dansa wa hatari. Ila nimwambia dogo tulia, mipango haijakaa sawa. Eh? Umeona? Yeye ni dansa kata moja kwa moja da surprise. Kuna Yona, Yona yupo da hapa na yeye alikuja kwa misingi maalum, anafanya kazi kwa mtu kuchoma chips. Yona mdogo wangu mimi amezaliwa 2000 na 2005 ndo kazaliwa, yuko kwa mtu anachoma chips. Nataka nimpeleke kwenye chuo cha kujifunza masuala ya kamera na kuedit na nini, lakini nimemwambia mwaka huu bado tusubirie mwakani. Na penyewe hakai kwangu. Sawa? Nilienda kumwombea kwenye majumba ya wafanyakazi wa binamu yangu wanapokaa ndo anakaa hapo. Mnataka tena nimchukue mwingine nimpeleke tena kwa binamu yangu tena akae tena. Eh? Eti una roho mbaya. Nyie mnaoniona na roho mbaya. Mungu awabariki. Ila Mungu ananijua roho yangu ni nyeupe. Nilikuwa na uwezo wa kuichukua hiyo YouTube channel na matangazo na nikaiuza hata 500,000. Hiyo TikTok nikaiuza hata, nilimpa fanyia kazi na muda si mrefu ameanza kupost madude yake. Nitachukua channel yangu, nitachukua TikTok yangu. Bora angekuja da kaanza kufanya kazi. Sister, nipo da nafanya kazi hivi na hivi, naomba unisupport kabla mimi sijamuita. Umeona? Mkiniforce mpe nauli arudi mkoani basi. Nauli arudi mkoani, mimi ndio nimemuita. Mimi nina mjane sasa hivi namlea mama yangu na wadogo zangu, mimi ndio wa kwanza kwetu. Wadogo zangu wote wananitazama mimi. Mama yangu mjane ananitazama. Muda huu ni muda wa kilimo, inabidi nimtumie pesa. Apate vibarua wa kumlimia hata heka zake tatu ili aishi vizuri mwakani. Wewe unaniambia mtu nitoe 70,000 chap chap tu nimkechi mtu ambaye amekuja mjini kutalii eti rudi. Mimi ndo we, samahani nyinyi mnaoniita na roho mbaya. Nyinyi ndio wenye roho mbaya. Mungu ananijua roho yangu ilivyo nyeupe, lakini sitaki kuendeshwa. Tuheshimiane. Arudi mwenyewe mkoani, akomae hapa hapa, afanye na watu wengine huko, nitaona kazi zake, nitamsupport. Lakini akiendelea kupost upuuzi kwenye TikTok niliyompa mimi naichukua, sababu details zake zote ninazo. Nimwambia fanya vitu vya maana vionekane. YouTube channel nani zote ninazo, nachukua. Anaanza kunichafua, oh, sikunifanyia. Nimesikia kuna mtu amemwambia hapa kwangu anapajua atamleta, na wasubiria waletane hapa. Sisi vya watu weusi vipo vya kukufanya wewe ugrow na ngozi yako. Tuna package ambayo ukitumia wewe mweusi unabaki na weusi wako, ila unakuwa weusi ule ngali ngali. Ukiwa mweupe weupe wako una grow. Wale ambao mmeharibika na makrimu, tuna package ambayo itakurudishia ngozi yako vizuri. Kuna wale ambao mmeharibika na machunusi sugu, unatuma picha kwenye WhatsApp, picha yako haisambai popote. Kama unahisi uso wako umeharibika huwezi kuuelezea, tuma picha, mimi nakwambia tumia package hii hapa. Umeona, wale wenye michirizi sugu tuna package ya michirizi. Kama ni sugu sana, tunakupa na kopo la vidonge ambavyo vinaenda kuskini ngozi yako ije original itoke yale machirizi. Kama wewe tumia kipodozi chochote kiwe cha kuchubua hakichubui, usikose sun skin au sun block ya kuzuia mionzi ya jua inayoharibu ngozi.